Naitwa Dr. Alfred Lesson Mwakalebela, mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, lakini vile vile ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi. Usiku wa kuamkia juzi kuamkia jana tulipokea mwili wa mwanamke ambaye ana miaka 24, kwa jina anaitwa Atika Kivenule. Huyu Atika Kivenule alikuwa na mjamzito wa wiki 10, ambayo kwa nyie tunasema labda ni miezi miwili na kidogo, kwa sababu sisi wiki 4 ndio mwezi mmoja, kwa hiyo alikuwa na wiki 10. Huyo mama inasemekana alikuwa amelala ndani na alivamiwa na mtu ambaye alimbaka mpaka akapoteza maisha. Na alipofika hapa kwetu sisi, ule mwili ulipofika, tulipofanyia uchunguzi tulikuta ni kweli kabisa, kwa sababu alivunjwa koromeo, kwa sababu koromeo linakaa mbele ya shingo. Alivunjwa koromeo na lile koromeo lilikuwa limeacha kabisa, liko loose kiasi kwamba unaweza ukalitingisha hivyo wakati sio kawaida yake. Lakini vile vile kulikuwa na kidonda, michubuko mikubwa sana upande wa nyuma. Kwa hiyo ni kwamba alimkaba akawa kama na mnyonga ili aweze kutimiza haja yake ya kubaka. Na huyo mama alikuja hapa amekutwa amekufa kabisa. Kwa hiyo inawezekana alifia kwenye eneo la tukio. Kama niliwahi kusema huko nyuma ni kwamba matukio ya ubakaji yako mengi sana Iringa, lakini matukio ya kubaka mpaka kufa ni machache. Kwa mfano kwa mwaka huu hatujawahi kupokea mtu akabakwa mpaka kafa. Na mara nyingi wabakaji wanafuata tunaita easy prey, wale watu ambao hawawezi kumpata shida sana. Kwa wanaenda kwa watoto wadogo na wasichana wa shule, kwa sababu yule anaweza kumdhibiti kwa kutumia nguvu kidogo. Lakini kwa huyu nafikiri kilikuwa na struggle, kulikuwa na ugomvi kidogo, na mama mwenyewe alikuwa na nguvu, kwa ndio maana alitumia nguvu nyingi sana mpaka mgonjwa akapoteza maisha, mpaka marehemu akapoteza maisha. Kwa hiyo kesi za ubakaji kwa mwezi katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Iringa kwa ujumla ni watoto na watu wa kawaida tunapata kwa njia, kwa wiki unaweza kupata 2 3. Kwa hiyo kwa mwezi ni kama 12 na kuendelea. Kwa hiyo kesi za ubakaji kwa mkoa wa Iringa ziko nyingi sana ambazo zinaripotiwa katika hospitali, lakini kwa huko mtaani nafikiri zitakuwa nyingi zaidi. Kwa mimba ya wiki 10 kuna ndugu anaweza kaamua, lakini kwa kweli sio lazima sana kwa sababu ni mimba ndogo, kwa hiyo tunaweza kaiacha kazikwa nayo. Lakini ndugu akiomba kwamba tuitoe, tumfanyie operation, tunaweza tukamfanyia. Na huyo sasa tuweze tukafanya hata operation ya kupasua, tunaweza tukapitishia huyo mtoto huku chini.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.